Vitu vitano vitakavyokufanya uwe tajiri mkubwa. Kwa siku ya leo utakwenda kuviangalia vitu vitano ambavyo vitakufanya uwe tajiri mkubwa. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza ni vitu vipi ambavyo wakivifanya vitawafanya wawe watajiri wakubwa, lakini wengi wamejikuta wakiishia kwenye umaskini na wakiwashangaa watu wengine wakiendelea kufanikiwa. Leo nimekuandalia vitu hivi vitano ambavyo ukivifanya tu basi utakuwa tajiri mkubwa. Kabla hatujaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awafanikishe kwenye maisha yenu yote na awaongoze kwenye kila jambo ambalo mnalifanya. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata mafundisho mbalimbali tunayoyatuma, lakini pia utakuwa miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza. Fuatilia somo hili mwanzo mpaka mwisho, kuna mambo mengi ya kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalia vitu vitano vitakavyokufanya uwe tajiri mkubwa kabisa. Namba 1, kuwa na nidhamu ya fedha. Hili ni jambo ambalo ni la msingi sana ukitaka kufanikiwa, kwa sababu watu wote waliofanikiwa kimaisha au waliofanikiwa au matajiri wakubwa ni watu ambao huwa wana nidhamu ya fedha. Hata ukimuuliza utaona jinsi fedha anavyoitumia na utagundua kitu ambacho kinafanya hivyo ni kwa sababu ya nidhamu ya fedha. Watu wengi wanatamani kufanikiwa lakini hawana nidhamu ya fedha. Ukitaka kufanikiwa ni lazima uwe na nidhamu ya fedha. Ukiwa mtu wa nidhamu ya fedha, manake utaweza kuitumia fedha yako kwa ufanisi mkubwa sana, na ufanisi ule utakuletea matokeo mazuri kwenye maisha yako. Unajua kuna tofauti kubwa kati ya tajiri na maskini. Tajiri ni mtu ambaye akipata fedha yake anawaza kuwekeza, lakini maskini ni mtu ambaye akipata fedha yake anaanza kuitumia na itakayebakia anaanza kuwaza kuiweka. Hili ni jambo ambalo linatofautisha kati ya maskini na tajiri. Na matajiri siku zote au watu waliofanikiwa kiuchumi ni watu ambao wanakuwa wana uwezo mkubwa sana wa kutumia fedha zao kwa ufasaha. Ni watu ambao fedha yao inafanya kazi kimalengo na inatumika kimikakati na malengo maalum. Lakini watu wengine ni watu ambao wakipata fedha anaitumia pasipokuwa na malengo. Yamkini mfano, mtu anaweza akawa ametoka na kwenda sokoni, amepanga kwenda kuchukua kitu fulani, lakini akiwa njiani anakutana na kitu kinginecho anakipenda na anaamua kukinunua kile kitu ambacho kilikuwa kiko kabisa kwenye ratiba yake. Lakini mtu au asilimia kubwa ya watu ambao wamefanikiwa ni watu ambao huwa wana nidhamu ya fedha. Akisema anakwenda fedha yake hiyo aliyoipaza, anataka kanunue kitu fulani, atanyoka moja kwa moja kwenda kichukua kile kitu pasipo kuanza kununua vitu vinginevyo. Anakuwa ana nidhamu ya fedha. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa kimaisha au ukitaka uwe tajiri mkubwa, ni lazima uwe na nidhamu ya fedha, kwa sababu ukiwa na nidhamu ya fedha itakusaidia kufanya vitu vyako katika hali ya mpangilio mzuri na mtiririko mzuri. Jambo namba 2, chagua kazi unayoipenda kisha ifanye kwa ubora wa hali ya juu. Hili ni jambo la msingi sana kwa mtu yote ambaye anataka kufanikiwa na kuwa tajiri mkubwa. Jambo la kwanza, chagua kazi unayoipenda kisha ifanye kwa ubora wa hali ya juu. Asilimia kubwa ya watu wanatamani kufanikiwa, lakini wakiwa wanafanya vitu ambavyo hawavipendi, wakiwa wanafanya kazi ambazo hawazipendi. Jambo lolote au kitu chochote ukiwa unakifanya na ukiwa ukipendi, maana yake huwezi ukakifanya katika ufanisi mzuri. Lakini ukitaka kufanikiwa ni lazima uchague jambo au chagua kazi unayoipenda kisha ifanye kwa ubora wa hali ya juu. Siku zote Jambo lolote ukilifanya kwa kupenda na kwa ufanisi wa juu, lazima jambo lile litakuletea matokeo mazuri. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa kimaisha au jambo la msingi ambalo litakusaidia ukilifanya litakufanya uwe tajiri mkubwa, chagua kazi unayoipenda kisha ifanye kwa ubora wa hali ya juu. Kama wewe unaweza kutengeneza labda kutengeneza kitu fulani, basi kichague ile kazi, na baada ya kuichagua ifanye katika hali ya juu sana, yani ifanye katika standard nzuri sana. Asilimia kubwa ya watu wanafanya vitu kwa kulipua, ndio maana vitu vile haviwaletei matokeo yote. Lakini ukitaka kazi yote kulipe kwanza, au kitu chochote kulipe, chagua kile kitu ambacho unakipenda, na baada ya kukichagua kifanye katika ubora wa hali ya juu. Ukifanya katika ubora wa hali ya juu, kitu hicho kitakulipa kabisa. Lakini kitu cha tatu ambacho ukifanya kitakusaidia au kitakufanya uwe tajiri mkubwa, usiendekeze starehe kupita kiasi. Hili ni jambo la msingi sana kwa mtu yoyote ambaye anataka kufanikiwa. Usiendekeze starehe kupita kiasi. Starehe inaweza ikakufanya ukatumia fedha kupita kiasi. Asilimia kubwa ya watu ambao wamefanikiwa kiuchumi ni watu ambao hawajaendekeza starehe kupita kiasi. Asilimia kubwa ya watu ambao wanatamani kufanikiwa lakini ni wanajikuta hawafanikiwi, asilimia kubwa ya watu wanakuwa wanaendekeza starehe kupita kiasi. Unapoendekeza starehe kupita kiasi, utajikuta unatumia fedha zako katika njia isiyo sahihi, na mwisho wa siku utajikuta huwezi kuendelea mbele na unabakia kwenye hatua ile ile. Ukitaka kufanikiwa kiuchumi, usiendekeze starehe kupita kiasi. Starehe inaweza ikakufanya ukatumia fedha zako kupita kiasi na ukajikuta unabakia kwenye hatua ile ile. Jambo namba 4, kuwa na mahusiano sahihi. Hili ni jambo la msingi sana ukitaka kufanikiwa kiuchumi, kuwa na mahusiano sahihi. Ukiwa kwenye mahusiano yasiyo sahihi, utajikuta unakuwa na msongo wa mawazo, hivyo itasababisha kutofanya vitu vya msingi kwenye maisha. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakiporomoka sana kwa sababu ya mahusiano walionayo. Watu wengi wapo kwenye mahusiano lakini hawajui mahusiano yao yanahusiana na nini, na ndio jambo hilo lilakuta la wafanya wanajikuta wanaingia kwenye mafarakano, na mafarakano hayo yanawafanya wasiweze kufanya vitu vya msingi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kiuchumi ni lazima uwe kwenye mahusiano sahihi. Lakini jambo namba 5, jifunze kwa watu waliofanikiwa. Hili ni jambo la msingi sana ukitaka kufanikiwa kiuchumi, basi unatakiwa ujifunze kwa watu waliofanikiwa. Watafute watu ambao wamefanikiwa kwenye ile jambo ambalo unataka kulifanya, lakini pia upate muda wa kujifunza kupitia wao, walifanyaje, walifanikishaje jambo hilo. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi. Ukishajifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa, basi na wewe jiboreshe zaidi. Hii itakusaidia kabisa. Lakini jambo la sita, usiogope kuthubutu au kuanza jambo. Hili ni jambo la msingi kabisa. Usiogope kuthubutu au kuanza jambo. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa na vitu vikubwa ndani mwao, wamekuwa na mipango na idea kubwa sana, lakini hawaifanyi na wanabakia kwenye umaskini wali ule ule. Jambo la msingi ambalo litakufanya uwe ufanikiwe kiuchumi, usiogope kuthubutu. Kama kuna biashara ambayo unaiwaza au kuna mpango ambao unataka kufanya, unatakiwa uanze kuifanya, usianze kuogopa. Hili litakusaidia kiuchumi na litakufanikisha kwenye maisha yako yote.